Mpokee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia wananchi wa Mwasengela, anawatakia kila laheri katika shughuli za maendeleo. Sasa elimu kama alivyosoma hapa Mheshimiwa Diwani, na maendeleo ya kata hii na fedha ambazo mmepokea katika siku za hivi karibuni zaidi ya bilioni 1, bilioni 2.1 ambazo zimeenda afya, zimeenda elimu, zimeenda maji na maeneo mengine. Yote haya ni kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Hasa kwenye elimu ametaja kila mahala na namna tulivyofanya. Tunachotaka kuhakikishia tu ni kwamba tumedhamiria kwa dhati katika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mazingira mazuri ya kusoma, walimu wetu wanapata mazingira mazuri ya kuishi na kufundisha. Ndiyo kazi ambazo tunazifanya. Pale sekondari pale niliwakuta vijana wanafanya kazi vizuri, nikawapelekea photocopy machine, nikawapelekea kompyuta ili walimu wafundishe vizuri, watoe na notes vizuri pamoja na mitihani vizuri, ili tupate vijana wazuri watakaofaulu vizuri, tupate wataalamu na walimu wa baadaye wa kulisaidia taifa letu. Mwasengela oye! Mradi wa maji. Kata hii ni kweli haikuwa na mradi wa maji. Tulisema kati ya vijiji vitano ambavyo vinahitaji kupata mradi wa maji ni pamoja na kata hii ya Mwasengela. Nikamwambia Mheshimiwa Diwani tutaleta mradi kupitia RUWASA. Tumeleta mradi wa maji ambako sasa hivi kisima, kazi ya uchimbaji wa kisima kirefu sasa hivi inaendelea, na baada ya muda mrefu, muda mfupi sana, tutalaza mabomba kutoka kwenye chanzo pale yaje hapa kwenye senta ya Mwasengela, yaende kwenye kituo chenu cha afya, tayari shuleni na maeneo mengine muhimu, na baadaye tutalaza mabomba ya kusambaza maji katika vijiji vyote vya kata hii ya Mwasengela. Vile vile leo hii nimekuja, tumemleta daktari, tumewaleta madaktari, tumeleta vifaa kwa ajili ya kituo cha afya cha Mwasengela. Kituo cha afya cha Mwasengela sasa hivi tunavyozungumza, madaktari wameshafika, wauguzi wameshafika na vifaa vimeshafika. Na kesho, bahati nzuri, kesho kituo cha afya Mwasengela kinaanza kutoa huduma, kinaanza kufanya kazi. Wagonjwa wote watatibiwa hapa, huduma zote mtapata hapa. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nilimuomba ambulensi, nilimuomba gari la wagonjwa kwa ajili ya kituo cha afya cha Mwasengela, na diwani wenu alikuwa akinipushi sana kuhakikisha kwamba kituo cha Mwasengela siku kinafunguliwa, kifunguliwe kikiwa tayari na gari la wagonjwa. Nataka kuripoti kwamba Mheshimiwa Samia alikubali, gari la wagonjwa lipo na kesho litaripoti kwenye kituo hiki cha afya cha Mwasengela. Kwa hiyo tunaenda kufungua kituo cha Mwasengela kikiwa na vifaa vyote, nyumba imejengwa vizuri, OPD imekamilika, lakini na gari la wagonjwa na lenyewe litakuwepo standby kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wetu. Mwasengela oye! Mheshimiwa diwani hapa alikuwa anazungumza juu ya barabara, na nyinyi nimeshahidi, niliwaambia kwamba mambo ya ujenzi wa barabara wakati naingia kuwa mbunge wenu hapa Mwasengela hapa ilikuwa ni kisiwa. Ilikuwa ikifika mwezi wa 10 mtu hawezi kusafiri mpaka mwezi wa 5 tena mwakani, mpaka wa 6. Leo hii mabasi yanalala hapa. Leo hii watu wanatokea Mwasengela, mabasi yakiwa wamelala hapa, wanaenda Shinyanga, wanaenda Mwanza, wanaoenda Nairobi wanakwenda, wanaoenda Dar es Salaam wanakwenda. Na tunaendelea kuziimarisha hizi barabara ili ziweze kupitika kila sehemu. Tumetenga fedha karabati barabara yenu ya kutoka Mwaburutagu Mwasengela kwenda Ng'anga. Watu wa Mwamhongo walikuwa na kilio cha muda mrefu, hakuna barabara, hakuna barabara. Barabara imejengwa ya Mwamhongo kutoka Mwaburutagu kwenda Mwamhongo kwenda Matale kwenda Longaloniga. Na sasa hivi tunatenga fedha ya barabara ya kutoka, ukitoka Mwamongo ukifika Matale unaenda Mwatambuka, unaenda Bulianduru, unaenda Machimu, unaenda Ming'ongwa, unaenda Dagwisha, unaenda Nyanza, unaenda Mwamashimba, unaenda Mbuga ya Banya, unaenda Semu, unaenda Changanyikeni. Barabara nyingine ambayo tumeshaweka na fedha, Mwasengela oye! Barabara nyingine ambayo tumeshaweka na fedha ni barabara ya kutoka Mwaburutagu inaenda Mwashata, ikitoka Mwashata inaenda Mwabuma, Mwabuma inaenda Ntobo, inatoka Ntobo inaenda Kisesa, inaenda Bariadi moja kwa moja. Na fedha tumeshatenga tayari, sio kwamba tutatenga fedha. Baada ya hapo, kata hii ya Mwasengela itafunguka kila mahala, itafunguka kwenda kwenye mikoa mbalimbali, watu mtaendelea kusafiri. Unaweza kusafiri hapa ukaenda mpaka Mwanuzi bila kufika Mwandoya. Mtu anaweza kutoka Bariadi akapita Mwaburutagu akaenda Mwamongo, akaenda moja kwa moja kupitia Nyanza, akaenda moja kwa moja mpaka Mwanuzi bila kuiona Mwandoya, bila kuiona Rubiga, bila kuiona Mwakisandu, bila kupita maeneo hayo. Tunajenga mabarabara ya kihistoria. Maendeleo oye! Wananchi wamezungumza hapa swala la tembo, madhara makubwa ya tembo. Tembo wamevamia, wamekula chakula, kimeliwa shambani, kimeliwa ndani ya nyumba. Tembo wamevunja nyumba, tembo wameua, tembo wamejeruhi, tembo wameleta umaskini mkubwa. Wananchi wa kata hii ya Mwasengela ni moja ya kata ambazo zimeathirika. Wengine wamepata majeraha ya kudumu, wengine wamefariki dunia, mazao yao yameliwa yakiwa shambani, yakiwa ndani, nyumba zimevunjwa. Mpaka katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii nyumba yake imebomolewa. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wananchi wale waliolalamika kuhusu madhara ya tembo, wakalalamika kuhusu fidia kwamba kifuta machozi kinachelewa na ni kidogo. Wakalalamika kwamba baadhi ya kifuta machozi na kifuta jasho hazitoki katika maeneo mengine. Sasa nataka kusema hivi, swala la tembo ni tatizo kubwa, tumelifuatilia viongozi wenu kwa nguvu zote, na mpaka mkaona kituo cha Ng'anga kikajengwa, kituo cha Ming'ongwa kikajengwa. Kituo cha Ng'anga kimejengwa kwa zaidi ya milioni 129. Milioni 129. Cha Ming'ongwa milioni 100 nadhani na 30. Cha Malwilo milioni. Lakini bado tatizo la tembo halijatatuliwa. Sasa nataka kusema hivi, tunafanya mipango mikubwa ya kuongeza askari, tunafanya mipango mikubwa ya kuongeza wale askari jamii ili waweze kuwalinda hawa tembo muda wote na kuzuia huu uvamizi wa tembo unaoendelea. Lakini kijana wenu nikiwa bungeni pamoja na baadhi ya wabunge tuliitaka serikali kuwalipa wananchi kwa wakati. Wananchi wanavunjiwa nyumba, wananchi wanaliwa, mazao yao yameliwa, lakini malipo yanachukua muda mrefu, miaka miwili, miaka mitatu, malipo hayajafanyika. Tukasema serikali hapana, wananchi hawa hicho kidogo mlichoamua kuwalipa walipwe kwa wakati. Jimbo la Kisesa na wilaya ya Meatu tulikuwa tunadai zaidi ya milioni 118. Tukasema safari hii kama fedha za wananchi ambao wameshambuliwa na tembo na kupata madhara makubwa hawatalipwa, bajeti ya mwaka wa 2023, 2024, 2025 haitapitishwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukakubaliana. Baadaye walikuja wakalipa. Sisi wilaya ya Meatu tulikuwa tunadai milioni 118, zote zimekwisha lipwa na serikali. Kwa kipindi cha miaka mitatu tulikuwa hatujalipwa mwaka 2021, 2022, 2023. Fedha hizo zote milioni 118 serikali imelipa. Lakini pia Tukapigania ongezeko la kifuta machozi liongezeke. Ilikuwa mtu akiuawa na tembo au na mnyama mwingine yote mkali analipwa kati ya shilingi milioni, analipwa milioni 1. Tukasema serikali hapana, ongezeni. Serikali wakakubali, wakatusikiliza, wameongeza mpaka milioni 2. Kifuta jasho ilikuwa ni shilingi 500,000 kwa mwananchi aliyepewa ulemavu, aliyeumizwa ilikuwa 300,000, imeongezwa imekuwa milioni 1. Kwa mwananchi ambaye amepata jeraha la kudumu ilikuwa ni shilingi 200,000, imeongezwa walau imekuwa shilingi 300,000. Kwa upande wa mwananchi ambaye shamba lake limeliwa ilikuwa kwa ekari moja ni shilingi 100,000 tu, imeongezwa walau kidogo na kufikia shilingi 150,000. Nakubaliana na nyinyi, bado hivi viwango ni vidogo kulingana na gharama za maisha, kulingana na gharama za chakula, bado viwango hivi ni vidogo sana. Wananchi bado haijawasaidia kwa kiwango kinachostahili. Nawaahidi kama mbunge wenu, taendelea kupigania kuhakikisha kwamba wananchi ambao wameathiriwa na tembo wanapata kifuta machozi kinachostahili ambacho kinalingana walau na hasara walioipata. Na baadhi ya mambo ambayo hayajaingizwa. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Baadhi ya fidia ambazo hazijaingizwa au kifuta machozi ambacho hakijaingizwa, ikiwemo mashamba, mazao yakiliwa ndani ya nyumba au nyumba ikivunjwa, sheria haijatambua na hakuna fidia hiyo. Tunaendelea kulipigania hilo, na mimi mbunge wenu nawaahidi tutalipigania katika serikali yetu ili kuhakikisha kwamba viwango hivyo vinaingizwa kwenye sheria ili wananchi waliovunjiwa nyumba na wenyewe wapewe fidia, ili wananchi ambao mazao yao yameliwa ndani na wao wapewe hicho kifuta jasho stahili. Maendeleo oye! Mwasengela oye! Mmezungumzia swala la bei ya pembejeo. Kwanza nilitoa maneno haya, nilishazungumza bungeni kwa muda mrefu kuhusu changamoto ya wananchi kununua pembejeo kwa gharama kubwa. Kwanza, pembejeo zetu za mazao zinanunuliwa kwa bei kubwa. Mfano, kama mlivyotolewa mbegu ya mahindi, mahindi kilo moja kama mlivyosema wenyewe, kilo moja ni kati ya shilingi 7,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo mfuko mmoja ni shilingi 18,000. Ina maana kwamba, lakini kilo moja ya mahindi ya kawaida inauzwa kwa shilingi 480, wakati mbegu inanunuliwa kwa shilingi 9,000. Haya mambo hayakubaliki. Lakini pia kuna swala la makato ya pamba. Ukifika kwenye kuuza pamba unakatwa shilingi 300 kwa ajili ya kununua mbegu, kwa ajili ya kununua pembejeo, kwa ajili ya kununua viuatilifu. Unakatwa shilingi 300. Ina maana leo hii ukiuziwa pamba kwa shilingi 1,600, maana yake ulipaswa kununua kuuza pamba yako kwa shilingi 1,900. Tayari umeshakatwa shilingi 300 kwa kilo moja. Sasa hayo ni makato makubwa sana. Tumewahoji bodi ya pamba, tumemhoji waziri wa kilimo, watupe sababu za wananchi kukatwa shilingi 300 kwa bei ya kilo moja ya pamba ni nini? Hakuna majibu yaliyopatikana. Lakini lingine, dawa zinaletwa, dawa zingine haziui kabisa wadudu, badala yake zinanenepesha wadudu, kama baadhi ya muuliza swali hapa alivyozungumza. Na mamlaka ya usimamizi wa viuatilifu ambao ni TPRI Wamekuwa wakiripoti baadhi ya dawa feki ambazo zimekuwa zikiletwa hapa nchini na kuuzwa kwa wananchi. Dawa feki, dawa ambazo zingine zimeisha muda wa matumizi, zingine hata hazijapimwa. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Wananchi hawa wakienda kupuliza kwenye pamba zao, wameingia gharama kubwa ya kununua dawa hizo, wamenunua kwa fedha nyingi, lakini haziwezi kuua wadudu husika, na matokeo yake wanakula hasara mara mbili. Shamba limeungua, shamba limeliwa na wadudu na fedha umegharimika. Lakini lingine ni ucheleweshaji wa hizi pembejeo kuletwa kwa wananchi. Waziri wa Kilimo alipokuwa kule Igunga alisema hivi, wananchi wa jimbo la Kisesa kama wanaungana na mbunge wao kuilalamikia serikali kuhusu kuletwa kwa viuatilifu ambavyo havifanyi kazi vizuri, ambavyo haviui wadudu, kuhusu kuuziwa mbegu kwa bei kubwa, kama wataungana na mbunge huyo, basi sisi kama serikali hatutaendelea kupeleka huduma za ugani pamoja na pembejeo kwenye jimbo la Kisesa. Sasa nataka niseme hivi, waziri wa kilimo hana mamlaka kisheria, hana mamlaka yoyote kisheria kuwanyima huduma wananchi wa Tanzania ambao wanalipa kodi za kugharamia gharama hizo za pembejeo ambazo wanahitaji katika mazao yao. Waziri wa kilimo hana mamlaka hayo kisheria ya Waziri wa kilimo hana mamlaka hayo kisheria. Lakini la pili, waziri wa kilimo hana mamlaka kikatiba ya kuzuia wananchi kuzungumza juu ya kero wanazoziona katika kero ambazo zinazosababishwa na watendaji wa serikali. Kwa mfano, unapoingiza pembejeo ambazo zimeisha muda wa matumizi, wananchi hawa lazima watahoji tu. Yaani nyinyi mletewe pembejeo feki, mshangilie waziri wa kilimo. Mletewe pembejeo mbegu za bei ya kufikirika, mshangilie waziri wa kilimo. Mkimuhoji aseme kwamba eti yeye amezira, hawezi kuleta pembejeo kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Nataka niseme hivi, mimi ndio mbunge wenu wa jimbo hili la Kisesa. Mimi ndio mlionituma kuwawakilisha bungeni. Mtaendelea kupata pembejeo na hiyo mianya ya wizi iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwaibia wananchi katika pembejeo tutaikomesha, na wale wote wanaohusika kuwaibia wananchi kwa kuwaletea dawa feki, kwa kuwaletea mbegu zenye gharama ya kufikirika, tutaendelea kuwashughulikia kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake, wananchi hawa wapate mbegu kwa bei nzuri, wapate pembejeo bora, wadhibiti magonjwa, na hakuna mtu yoyote yule wa kuwatisha. Kisesa oye! Kisesa oye! Hakuna mtu yoyote wa kuwatisha katika kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana, huduma za pembejeo mmezipata. Lakini Kisesa oye! Juzi hapa tena wananchi wanalalamika kuhusu changamoto mbalimbali za kilimo. Yakaletwa maelezo hivi, wale wote wanaolalamika changamoto za kilimo waache mambo ya siasa. Shughuli za kilimo zisiingiliwe na wanasiasa. Sasa tunahoji hivi, hawa wanasiasa ni akina nani? Mwanasiasa unayemzungumza ni mwanasiasa gani? Na wanasiasa, yupo mwenyekiti wa kitongoji, yupo mwenyekiti wa kijiji, yuko mbunge, yuko mheshimiwa rais, yuko diwani, wako viongozi wa chama, wako viongozi wa vyama vya upinzani.
Hao wanasiasa unaowazungumzia kwamba wasiingilie shughuli za kilimo ni wanasiasa gani? Wanasiasa wote waliopo wako kwa mujibu wa sheria, wako kwa mujibu wa katiba, na ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali. Ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii waziri wa kilimo anataka kutuambia hivi, wananchi wakiuziwa mbegu feki wakalalamika kwa wabunge wao, wabunge wao wakae kimya, eti kwa sababu wakiingilia watasema kwamba nyinyi mnaingilia kilimo, ni wanasiasa. Wakiuziwa mbegu zilizooza viongozi wasizungumze. Wakicheleweshewa mbegu wasizungumze. Wakiuziwa viuatilifu ambavyo haviui wadudu wasizungumze.
Wakifanya ufisadi, watendaji wa serikali wamefanya ufisadi, mawaziri wamefanya ufisadi, diwani asizungumze, mbunge asizungumze, rais asizungumze, eti akizungumza anafanya siasa. Tuwaache tu. Hayo ni sawa? Mwasengela oye! Mwasengela oye! Watendaji wa serikali wanaotumia hizi kauli za kwamba eti wasiingiliwe na wanasiasa, wanachotakiwa kufanya, kama wewe hutaki kuingiliwa na mwanasiasa, achia ngazi, nenda kakae nyumbani kwako. Kama utawaona wanasiasa wamekuingilia, huwezi ukafanya shughuli za umma. Wawakilishi wa wananchi ambao ndio madiwani, ambao ndio wenye viti wa vijiji, ambao ndio wabunge pamoja na rais, alafu wewe unasema tu si tukuache tu.
Kama nani?
Tutaendelea kuwadhibiti, tutaendelea kuwakagua kupitia CAG. Mkishindikana kule, tutawapeleka mpaka mahakamani, mpaka tuhakikishe kwamba haki za Watanzania zimepatikana wanazostahili kuzipata. Kwa hiyo mawaziri wote, watendaji wote wa serikali, hauwezi ukawakwepa mkono wa wanasiasa. Na ukimkuta mtendaji wa serikali analalamika juu ya wanasiasa, ujue ni kwamba huyo ni mbadhirifu, huyo sio mtenda haki, huyo sio mtekelezaji wa sheria. Mwanasiasa ana majukumu yaliyoainishwa. Diwani majukumu yake yameainishwa. Wewe mtendaji wa serikali, mwalimu, mtendaji wa kata, amekuzuia nini mheshimiwa diwani kufanya kazi yako? Shughuli za mbunge zinajulikana.
Wewe waziri wa kilimo, wewe waziri wa fedha, wewe waziri wa afya, wewe waziri wa maliasili na utalii, anakuzuia nini mbunge kufanya kazi zako? Yaani wewe unataka leo wananchi wanakamatwa, wanakanyagwa na tembo kule, sisi tuende huko tuende tukakushangilie bungeni kwa kuogopa kwamba tukikuhoji tutasema sisi ni wanasiasa. Kwa hiyo nataka nipeleke salamu hizi kwamba watendaji wa serikali wawaheshimu viongozi wa kuchaguliwa na wasifikiri kwamba viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa bahati mbaya. Viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa misingi ya sheria na imekubalika iwe hivyo. Mwasengela oye! Maendeleo oye! Juzi hapa iliendeshwa operation kule Mwandoya, Tindabuligi wapi, ya kukamatwa wananchi ambao hawana vyoo, wananchi ambao hawana mabafu. Wakaanza kukamatwa. Inafanywa operation, mtu ana choo, mtu ana bafu, anakamatwa. Mtu ana choo, mtu ana bafu, anakamatwa. Anaambiwa huna choo. Anaambiwa choo chako hakina paa. Anaambiwa choo chako hakijasakafiwa na cement. Anaambiwa choo chako hakina tiles.
Anaambiwa choo chako hakina mlango. Visingizio juu ya visingizio, na kupigwa faini kila mmoja ya shilingi 50,000. Nikaenda kuzunguka kwenye maeneo hayo. Operation hiyo iliendeshwa na mkuu wa wilaya, iliendeshwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Meatu. Nikaenda kuzungukia familia hizo, nikaenda kujiridhisha wananchi wameonewa. Sheria inasema la kwanza, ukimkuta hana choo, ukimkuta hana bafu, unatakiwa umpe taarifa ya siku 30 kufanya marekebisho hayo. Hauruhusiwi kufika na kumkamata tu na kumpiga faini, kwa sababu hujui nini kilichotokea, aidha choo chake kimeanguka au ana mgonjwa au nyumba yake imebomolewa na tembo. Yote hayo huwezi kufika tu na kumpiga faini. Lakini wengine walikuwa na vifaa hivyo vyote wakapigwa faini kinyume cha sheria, kinyume cha sheria. Sasa hawa ni wasimamizi wa sheria, wameanza kufanya operation kinyume cha sheria. Wananchi wana vyoo wamepigwa faini, wananchi wana mabafu wamepigwa faini, wamepigwa faini. Sasa ukiwaambia kwamba hili ni makosa, unaitwa wewe ni mwanasiasa, zinaitwa hizo ni siasa. Hatuwezi kuruhusu mambo hayo yakafanyika. Nimemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, hizo faini walizokusanya, nimefanya hesabu hizo faini zote walizokusanya za shilingi 50,000 50,000 kila kaya walioitoza faini, wazirudishe fedha hizo kwa wananchi, na nimewapa siku 7 tu fedha hizo ziwe zimerudishwa. Hatuwezi kuendelea kuruhusu mambo hayo yakaendelea kutokea. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Ndugu wananchi wa kata hii ya Mwasengela, sisi vijana wenu mlitutuma kwa ajili ya kufanya kazi, na kazi hiyo tutaendelea kuifanya. Tutaendelea kuifanya. Maendeleo mmeyaona lukuki, hakuna mahala popote ambako kuna shida ya maendeleo, na tutaendelea kuhakikisha kwamba hayo maendeleo tunayatetea, tuwaletee wananchi ili muendelee kunufaika. Elimu, maji, kila kitu yanaendelea kuletwa. Kwa hiyo hata wapinzani wetu wanapokuja, na bahati mbaya tuna wapinzani wengi, lakini ukweli hatuna wapinzani wa kweli ambao ni wapinzani wa maendeleo. Sisi tungependa wapinzani wa maendeleo na sio wapinzani wa kupinga maendeleo. Tunataka wapinzani ambao watatusaidia kusukuma maendeleo mbele na sio wapinzani wa kuvuruga maendeleo. Sasa hivi tunaleta mradi wa maji pale, watajitokeza wa kuyakata hata hayo mabomba. Yatakatwa mpaka hayo mabomba, kwamba haya mabomba, haya maji yakianza kutoka saa 10 atapata sifa. Hayo maji yakianza kutoka Mpina atapata sifa. Kwa wanajitokeza wanasiasa matapeli, wanaenda kukata mabomba hayo. Mwisho wa siku maendeleo hakuna. Wakataeni wapinzani wa hivyo, wakataeni wapinzani wa hivyo, endeleeni kutuunga mkono ili tuendelee kuleta maendeleo. Hasa hata wapinzani wenyewe huko hivi kule Chadema kule, nyinyi mnaona kweli kabisa huko upinzani huko, mnaona kwamba kuna mtu wa kupambana na Mheshimiwa Sakumi kwa kazi kubwa iliyofanyika? Mnaona kuna mtu wa kupambana na Mheshimiwa Sakumi? Mnaona kuna mtu wa kupambana na Samia? Mnaona kuna mtu wa kupambana na Mpina? Wanaulizwa, hivi wewe unataka kugombea ubunge, hivi si unajua kuna Mpina? Wanasema ndio Mpina, Mpina jina litafutwa, Mpina jina litafutwa. Sasa kwa hiyo unagombea kwa sababu Mpina jina litafutwa? Ndio. Lisipofutwa itakuwaje? Yaani wewe unaweza kwenda kuchukua fomu kwa kutegemea kwamba mtu mmoja Mpina, kwa sababu jina lake linafanya nini?
Hivi CCM hiyo, jimbo hili la Kisesa hili nililolikuta chini ya upinzani kwa miaka zaidi ya 10, tuliofanya maendeleo yote haya, ni CCM gani ikamfute Mpina kwa makosa gani? Halafu bebole ngosha nabogosha boko ugalinde mpaka lina lefutwe lya mwiyo no sole form. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Tunataka viongozi wenye challenge ya maendeleo. Tunataka viongozi wenye challenge ya maendeleo. Tunataka kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo katika kata yetu. Mwasengela oye! Maendeleo oye! Nimeulizwa maswali mengi, nimeulizwa watu wa madini, swala la madini, vijana wetu kuonewa kule kwenye madini. Nitaenda kulisimamia jambo hili. Tutaangalia ni sera gani zinazowawezesha vijana wetu kuonewa. Unapigwa faini kubwa, unatozwa kodi nyingi kiasi kwamba wengi wanakuwa maskini badala ya kuwa matajiri. Tutafuatilia. Tunachotaka vijana wetu waliojiajiri katika sekta ya madini wanapata faida zinazowastahili, wanapata mapato yanayostahili, wanalipa kodi inayostahili ili waendelee kulitumikia taifa lao katika sekta hiyo waliojiajiri nayo. Na washukuru sana wananchi ambao wameuliza swala hili, na tutaendelea kulifuatilia tuhakikishe kwamba vijana wetu wanapojiajiri katika sekta ya madini wanapata faida inayostahili. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Mwasengela oye! Hakuna malisho ya mifugo na ng'ombe zinakamatwa na zinataifishwa, na bado tuna kesi mahakamani ya wananchi ambao wameshinda kesi mahakamani, lakini ng'ombe zao hawajarejeshewa na serikali mpaka leo. Nimeliwasilisha swala hili serikali muda mrefu, nimelipigania muda mrefu, lakini naona halileti matokeo, kwa sababu mahakama ilishahukumu na imeshaagiza kwamba wananchi hawa ng'ombe wao warudishiwe, kwa sababu tumeshapeleka kwa waziri wa Katiba na Sheria, kwa sababu tumeshapeleka kwa waziri wa fedha muda mrefu sana, lakini fedha hizi wananchi waliokamatiwa mifugo yao na kutaifishwa na serikali, mpaka leo hii ng'ombe zao hawajarejeshewa na serikali. Mahakama imeshahukumu warejeshewe, lakini mpaka leo mifugo haijarejeshwa. Sasa nini cha kufanya? Wananchi wangu ambao mlishashinda kesi mahakamani na mpaka leo hii mifugo yenu haijarejeshwa na serikali, kwa sababu sasa mahakama ilishahukumu turejeshewe mifugo hiyo. Hatua inayofuata ni kukaza hukumu. Tutakaza hukumu, tuende tukadai mifugo yetu, na wafugaji wengine Tanzania nzima ambao walishashinda kesi mahakamani, vielelezo vyao, taarifa zao za hukumu au hukumu walizopewa tutaziunganisha kwa pamoja, tukaze hukumu, tuidai serikali iwafidie wananchi hawa. Tutaenda kukamata, hata tukienda kukamata hata ile jengo la hazina lile, kwa sababu waziri wa fedha hataki kulipa hela hizi za wananchi. Tunaenda kukamata jengo kama la hazina lile, tunalikamata, tunalipiga mnada, wananchi hao wanalipwa haki zao. Maana hatuwezi kuendelea kudai kila siku, tunadai tunadai. Kwa nini watu wengine wamelipwa? Kwa nini watu wengine wamelipwa? Watu kwa mfano wenye vyeti feki ambao waliachishwa kazi walilipwa na serikali. Nini kinachosababisha hao wafugaji ambao wana madai yao ya msingi kisheria kulipwa fedha? Kwa sababu waziri wa Katiba na Sheria, waziri wa Maliasili na Utalii, waziri wa Fedha, mawaziri watatu nimewataja, waziri wa Katiba na Sheria,